Anauliza muhsan, Kiarabu itwa muhsan, mtu alooa au aloolewa, bighadhi nadhari, katika sharia hakuna tofauti, sasa ana mume au sasa hana. Tufahamiane, wewe umeoa, je, sasa una mume huna mume kisharia? Wewe, je, sasa una mke au huna mke? Madamu umewahi kuoa, wewe waitwa ni mtu umefanya nini? Umeoa. Na mwanamke ameolewa, bighadhi nadhar, hatuangalii je sasa anaye mume au hana mume. Akizini toba yake hutakabaliwa. Huyu hajauliza kuzini na alooa au kuzini na aloolewa. Huyu alozini ameoa, je sasa ana mke? La, si muhimu hiyo, kwa sababu mathalan Zaid na Amr, Zaidi ameoa akamwata mke wake, Amr ameoa anaye mke wake. Hawa wakizini kisharia ni sawa sawa, hakuna tofauti kisharia. Nifahamu ni vizuri. Zaid ameoa akaata, Amri ameoa anaye. Sisi tutanena tu huyu, maanake Kiswahili za kuitwa bachelor, si ndio? Siweza kuitwa bachelor, kwani wewe una mke? Ah, mimi sina mke. Lakini Kiarabu la, aliyeoa akawata na aliyeoa na mke, wote hawa waitwa ni muhsan. Madamu alioa, khalas, wewe ushaingia kwenye grupu ya walooa, iwe unaye iwe huna, wewe na mwenye mke katika sharia mkifanya makosa ni sawa sawa. Alafu Hindun na Dad, haya maina ya kike. Hindu ameolewa na Dadi ameolewa, Hindu amewatwa, Dadi bado ana mke. Hawa wote kisharia ni sawa sawa. Kivipi? Ewa. Wanapofanya makosa, jamanini, wateni masala kwamba amemwendea kinyume mke wake. Hey, jamanini, wata kwa mambo sasa mke akimruhusu. Kwa hiyo sisi badala kumwangalia Mungu huangalia mumewe, ule muendea mumewe wake mruhusu. Kwani hakuna waume wayuao wake zao huendea kinyume na wakanyama kinya? Mimi wauliza, hakuna soyu hapa? Hakuna wake wawaendeao kinyume waume zao na waume wajua na wakanyamaza. Tena akaambiwa chup, wataka stamili hivyo hivyo na wewe upate chochote, hutaki wenda zako. Na yeye akasema sasa je, huyu ameridhia mume ndo hana makosa kwa Mungu? Mambo si kuangalia amemwendea kinyume mumewe. Maana yake sisi tumetukua uzungu mkubwa, yule humchiti, yule uchiti, humchiti mkewe, memchiti Mungu. Tusiangalie mume wala mke, tumwangalie nani? Na sisi imekuwa sasa kama wazungu, mwanzo huangalia mumewe. Na mimi sijamwendea mke wangu kinyume, nena mimi sijamwendea Mungu kinyume, mimi sijamwendea Mungu kinyume. Sasa hawa wakizini, toba bila shaka, toba huwezi kumkataza mtu na toba. Mwenyezi Mungu toba alikataza mahala pamoja tu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka. Nini maana yake? Yani Mungu hamsamehe anayekufa hali ya kuwa ni mushriki. Lakini hata ule mushriki lao akatubia toba pia atafanya nini? Wayaghfiru ma duna. Yani ukifa wewe ni mshirikina hakuna toba, lakini ulikuwa mshirikina ukatubia utakubaliwa toba yako. Na yule alikuwa mganga lakini umetubia, ule alikuwa mshirikina lakini umetubia. Kwa hiyo masala ya kuwa yeye alikuwa ameoa akaenda akazini, yeye ameolewa akazini, toba nayo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa suala ni kuwa mezini na wa mtu, mezini na sokuwa na mtu, haya masala mbali. Naam.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.